Ya, asante asante. Haya, swali langu la kizushi.
Ndio.
Una familia?
Na familia.
Familia yako ni nani?
Na familia watoto watatu.
Watoto watatu.
Ndio.
Mama yao yuko wapi?
Mama nipo naye.
Kwa hiyo una familia ya mke na watoto watatu.
Ndio.
Sawa, swali langu lile lile. Kama siku umeshika handbag ya mke wako, umefungua ndani umekuta kuna boksi la kondom. Kawaida boksi la kondom zinakuwepo tatu.
Ndio.
Lakini wewe umekuta mbili, moja haipo. Utachukua hatua zipi? Karibu.
Nitachukua hatua ya mke wangu kanilinda.
Kakulinda.
Ndio.
Yaani anatoka nje amekulinda.
Ndio.
Wewe utumii kondom. Hujawahi kutumia kondom wewe na mke wako. Lakini mke wako anakulinda kwa kutoka nje.
Ndio, sababu siwezi kumlinda kwa muda wote niliokuwa nao, sababu mimi nakuwa nipo kazini.
Wewe mwamba, wewe mwamba, wewe mwamba. Kwa hiyo mke wako ruksa atoke nje ili mradi awe ametumia kondom.
Sio ruksa, sababu nimeikuta kwa emergency. Kwa maana hiyo alijisahau, nikaikuta. Lakini moja imetumika, kwa maana hiyo kanilinda.
Moja imetumika na nani sasa?
Ah, sasa ushasema imetumika. Kwa maana hiyo, maana ya kutumika, maana hiyo imetumika kwa kitendo cha
Fafanua, zungumza. Pengine ilidondoka.
hiyo ni matumizi pia. Inawezekana alijisahau akaitumia ikadondoka.
Kwa hiyo ruksa kutembea na kondom.
Ah, kakulinda kuliko sababu akienda tupu atakuletea madhara, utashindwa kuhimili familia yako.
Kwa hiyo akikulinda sawa.
Eh, kakulinda.
Wewe mjomba unasemaje kuhusiana na huyu? Yuko sawa?
Yuko sahihi.
Yuko sawa? Na wewe mke wako akitumia kondom vizuri ili mradi amekulinda. Haya, tuko kwenye mwaka wa uchaguzi. Kwanza tuseme wote mitano tena kwa Mama Samia.
Eh, mitano.
Mitano tena kwa Mama Mitano tena kwa Mama
Kwa Samia.
Samia.
Aya, tuhamasishane kwa ajili ya shughuli za maendeleo. Wananchi wote tufanye maendeleo, lakini tufanye kazi ambazo zilizokuwa za halali. Sawa. Tujiepushe na vitendo ambavyo vinavunja utu wa mtu na kuvunja amani. Tuilinde amani iliyopo tulionayo. Amani hii ni tunu. Amani inapovunjika, familia zetu ndizo zitakazoathirika, wake zetu na watoto wetu. Kwa hiyo tujiepushe na magenge ya ajabu ajabu, tujiepushe na maswala ya kisiasa ambayo yanavunja utu wa Mtanzania, nchi yetu ya amani. Mitano tena kwa Mama Samia.
Mitano tena kwake.
Haya, mimi niwatake tena. Haya, hapa tuko kwenye kijiwe hiki cha wanaita Market Street. Tumezungumza Market Street, makutano na mtaa Clock Tower katikati ya jiji la Tanga. Tumezungumza masuala mbalimbali, vijana wa bodaboda wamezungumzia changamoto zao. Tukutane siku nyinginewe. Usisahau kutusubscribe kupitia online TV yetu, pale utaandika Bakula TV kupitia YouTube na TikTok. Kwa hiyo utatusubscribe, lakini vile vile utashare ili uwe wa kwanza kuona kazi zetu. Mimi ni mtangazaji wako Fadhil Saidi, nyuma ya kamera tunaye pale Aridi na Amani Alidi Tajili. Tukutane tena, bye bye. Asante sana. Uko vizuri eh?